Hayo yakijiri, mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio One Kenya, Martha Karua, amepeleka azimio la kina mama katika kaunti za Bungoma na Transnzoia kumpigia debe Raila Odinga. Karua akisema kwamba kura ya juma lijalo itakuwa ya ukombozi, huku akiwataka wanawake kuwa mstari wa mbele kuleta mabadiliko ya kiuchumi.
Miondoko ya Kibukusu ilimkaribisha Martha Karua katika mkutano na viongozi wanawake kutoka kaunti ya Bungoma. Karua akitumia fursa hii kummiminia sifa kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kuwaheshimu wanawake wa Kenya.
Lakini kiongozi moja tu ameonelea kuvuruta wamama kwa office ya presidency. Vile wananchi wameamuka, inaonekana inaendelea kuwa sure bet. Kwa hivyo kama wamama tutaonja hiyo ofisi, Mungu akiwa mbele. Na mimi nawauliza, simkamilishe kwa kura.
Kila mtu saizi anaona State House ni Raila Amolo Odinga.
Tunajua siku moja tutakuwa na rais ambaye ni mwanamke because of this appointment.
Kama wanawake wa Kenya, identify yourself as members of the tribe of Martha Karua.
Karua aliyekutana na wafanyabiashara mjini Kitale awali alisema kwamba kumaliza ufisadi ndio njia pekee ya kunyanyua tena uchumi wa taifa, akiwataka Wakenya kuwatema viongozi waliotajwa katika kashfa za ufisadi.
Pesa iko hata wa sasa, lakini pesa nyingi inakaa headquarter badala ya kuja county, na ile inakuja county nyingi hazimiliki uzuri. Kaunti nyingi zimepata kazi ya kutengeneza mabilionea. Hata hapa Bungoma mshanunua wheelbarrow for 100,000.
Kutoka hapa Karua alikanyaga lami hadi Webuye ambapo aliwashawishi wenyeji hapa kumchagua Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao. Huku zikiwa zimesalia siku 3 tu kabla ya jamvi la kampeni kukunjwa rasmi, timu ya Azimio ikiongozwa na kinara wake Raila Odinga imezuru kaunti zote 47 na lililosalia sasa ni uamuzi debeni. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Webuye, kaunti ya Bungoma.